Jumamosi ya leo ni Oktoba 16, 2021 na kusalimu katika jina la Yesu na pia nakukaribisha katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema usiwe asiyejali maneno. Kwa lugha nyingine tunasema kuwa makini na maneno. Neno letu la msingi linatoka katika Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19, nalo linasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Mstari wetu wa msingi unatuonyesha kitu muhimu sana kuhusu Mungu. Anaweka thawabu kwenye maneno. Yesu alisisitiza umuhimu wa maneno mara kadhaa katika mafundisho yake. Katika Mathayo 12:36 alisema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Hilo ni onyo kali na makini. Tambua kuwa hakusema watu watatoa hesabu kwa baadhi ya maneno yasiyo maana waliyoyatamka, lakini kila neno lisilo maana, utani na kusema bila kufikiri, lugha chafu. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 alisema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Si tu lazima maneno yako yawe yamejaa neema na yenye kujenga wakati wote, lazima pia yawe maneno ya imani. Maneno ni vitu, yanabeba vitu, yanaumba au kuharibu. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Rejea Mithali 18 mstari wa 21. Usiwe mzembe kwenye maneno. Maneno yako yanakuwakilisha. Maneno ni uhai wako. Katika Marko 11 mstari wa 23 neno linasema, amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oko katupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Wewe ni matokeo ya kile unachokisema. Yesu alisema katika Mithali 12 mstari wa 37 kwamba kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Hata wokovu unapokelewa na kuwa hai kupitia maneno. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10 inatuambia, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kuwa makini na maneno yako. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuyaunganisha maneno yangu na nguvu yako ya kiungu kusababisha mabadiliko, kuleta mabadiliko mazuri, uponyaji na mafanikio. Kutoka katika hazina ya moyo wangu natamka uzima, nguvu, ujasiri, na hivyo kukemea hofu na udhaifu na kushindwa. Ninagusa ulimwengu wangu kupitia maneno yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36 hadi 37, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, basi nawaambia, siku ya hukumu wanadamu watatoa hesabu ya kila neno lisilo maana, lisilotenda kazi watakalolinena, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kuwekwa huru, na kwa maneno yako utahukumiwa. Na pia tunaona katika Yakobo sura 3 mstari wa 2 neno linasema, kwa maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.